Ni furaha iliyoje kuweza kufika katika studio zetu hii leo, ikiwa ni tarehe 24 mwezi ni wa pili mwaka 2023. Hii leo kwenye studio zetu tuko na wanafunzi wa sekondari kutoka kule Kasosi, na wameweza kufika katika studio zetu ili tuweze kuangazia masuala ya Kiswahili na masuala ya wanahabari. Wanafunzi, mwajisikia vipi kuwa katika studio zetu siku ya leo?
Tujisikie vizuri tena.
Mwajisikia vizuri sana. Naam, nitaanza na mwenzetu hapa, atajitambulisha kisha tuambie kidogo kuhusu jinsi anavyosikia, jinsi anavyojihisi na vile vile pia tuambie historia fupi kuhusu shule yake.
Naam, asante sana kwa wakati huu. Mimi kwa majina najulikana kama Wandiba John, na ambapo historia ya shule hii, shule ilianza mnamo mwaka wa 2015 na ambapo ilianzishwa chini ya shule ya msingi ambapo ilianzia kule, na mwalimu aliyekuwa wa kwanza mkuu alikuwa mwalimu wa msingi ambaye alikuwa anajulikana kama Patrick Mang'oli, na ambapo ukiona tukikaendelea hivyo ndio shule hii ikapata mwalimu mkuu ambaye alikuwa anajulikana kama Bi Rosemary Nasimiu. Na sasa kufikia sasa hivi tumepata mwalimu mwingine ambaye ni mkuu ambaye alitoka kaunti ya Kakamega na amefika katika shule hii, na kwa majina yake anajulikana kama Bwana Anyembe Makolo, na ambaye ni mwalimu mchapakazi tena sana.
Aha.
Naam.
Naam, asante sana msikilizaji, kama ulivyosikia kwamba hivi sasa mwalimu mkuu katika shule hii anaitwa Bwana Nyembe na wanafunzi wanasema kwamba yeye ni mchapakazi. Naam, katika fursa hii ningependa kuzungumza pia na mmoja wa kike, hatufahamisha anahisi vipi kuwa katika studio zetu siku ya leo, na pia atuambie chochote anachokijua kuhusu shule yake.